Jana nimetokea zangu na amani, basi ikanijia nipitie yale majumba ya benki ili nitokeze njia hii hapa hii, je niunganishe hapa. Napandisha kwenye majumba ya benki mbele pale, nikaregeza mwendo chombo changu kuangalia pale, mlango uko wazi, mle ndani mna wanawake hivi, kuna nyumba pale, kuna wanawake hivi, alionyosha miguu, alolala, alofanya nini, ndo wanasomewa, ndo wanafanya nini, ndo wanasomewa. Sijui mnanifahamu vizuri. Ndio wanafanya nini? Gurupu ya watu wasiopungua 40 au 50, msomeaji yuko kule na kipaza sauti. Hebu semeni katika sura kama hiyo hapo, kweli usomaji huo unaweza kuleta natija? Na maeneo kama yale yapo mengi. Ukitoka zako Miltano msikitini, kuna njia imeingia ndani, sawa? Kuna skuli pale ya Tambarali, unaacha mbele kidogo unasogea hivyo hivyo. Kuna nyumba napo wanawake mbwi, sawa? Wanawake mbwi. Halafu huo usomeaji wenyewe, hiyo Qur'ani yenyewe inavyosomwa, wewe unasikia neno la mwanzo na la mwisho, neno la mwanzo na la mwisho, neno la mwanzo ndio unachokisikia. Bismillahirrahmanirrahim, unaanza kusikia bismillah tena hapo wala dhalin. Si mnanielewa vizuri? Sasa mi hupata huwa napata na mshangao, jamani, hawa si wake wa Waislamu wanaoswali misikitini, wanaoja Ijumaa misikitini hawa? Inakuwaje sasa mtu mkewe anampeleka katika maeneo kama yale pale? Huwa najiuliza sana, sipati jawabu sana, sipati nini jawabu. Sasa pia wale walioweka jambo lile mara nyingi wao kwao ni nini? Ni biashara. Kuna kisomo cha 100,000, kuna kisomo cha 150,000, kuna kisomo cha 300,000, kuna kisomo cha 500,000, kuna kisomo cha milioni. Nakwambieni haya kwa ushahidi. Kuna mtu alinijia akaniambia twenzetu tukapige pesa, sawa eh? Kila kitu nitakuharamia mimi. Hapa mnacheza, twenzetu tukapige pesa. Wapi? Akanambia twenzetu hapo Kenya. Mimi ndo nataka kufanyia usafiri kila kitu, kwa ninavyokuona na ninavyokusikia, kila kitu nitagharamikia mimi. Kule kuna kisomo cha laki, kuna kisomo cha milioni, kuna kisomo mpaka cha milioni 3. Anaambia wewe kaa sasa, siku zako chache chache tu unakuja kujenga nyumba hapa, siku zako chache 2 3 tu. Sasa nazungumza hayo jamani, fala tuzaki nafsi, sitakasi nafsi yangu, lakini hayo ni mambo ambayo walio wengi walioweka utaratibu ule ni kwamba visomo kwa nini? Visomo kwa idadi ya pesa, pale kuna kwenda malipo, sawa eh? Kadhaa kadhaa kadhaa. Sasa likitangulia la uchumi kwanza, dua hiyo haiwi, yasikudanganye mtu. Katika masuala haya ya dua, ikitangulia kwamba wewe umejenga nini uchumi, pale ndo unapiga hesabu, nipate hichi, nijenge, ninunue gari, nifanye hivi, dua hiyo haiwi. Na ndiyo maana kwa nini hawapungui hao wagonjwa? Mbona hawasomeaji wengi wanakuja hapa? Kulikuwa uwanja wa judo kuna jaa, si mnanielewa?
Kunafanya nini? Kunajaa, lakini hakuna kupungua. Wagonjwa majumbani ndio kwanza mkoko na hali kama huo, na hususan zaidi wanawake. Kwa nini wawe wanawake tu na wanaume hakadha? Kwa hiyo kwanza msomewaji na msomeaji wawe nini? Wote ni watu wenye kumcha Allah. Wallahi hao wasomeaji wengine, wallahi wabillahi watallahi, hata kuswali hawaswali. Kina fulani fulani, si wataji jina eh? Kina fulani fulani, wallahi hawaswali hata zile swala tano hawana, wallahi. Sawa jamani, ili dua ikubaliwe na Allah ni kwamba lazima msomea ujikaribishe kwa nani? Kwa Allah. Ndiyo Mtume siku ile alipokuwa anawaambia masahaba akazisoma aya za Qur'an, ya huwa rusul, enyi mijumbe wa Allah, kulu min tayyibati, kuleni katika nzuri, katika riziki, ma razaqnakum, ambazo tumekuruzukuni, washkuru lillah, na mshukurani Allah, in kuntum iyahu ta'budun, ikiwa nyinyi Mola huyo mnamwabudia. Pia akaisoma aya ya ayuhan nasu, enyi watu, kulu min tayyibati, kuleni katika nzuri ya riziki, mpaka mwisho wa aya. Thumma dhakara rajul, kisha Mtume dhakara rajulan, akataja mtu mmoja, mtu ambaye karefukiwa na safari yake, kapotelewa na kipando chake, kanyang'anywa pesa zake. Matokeo yake anasema mtu huyu ashraf aghbar, manywele yake yamekuwa matimtimu, nguo zake zimechakaa, siku kadhaa hajakoga wala hajachana nywele. Mwisho ya mudu yadai ila sama, huyu mtu anajua kwamba kumbe mie nena ni Mola mlezi, ananyanyua mikono yake sawapi? Ila sama, mikono yake ananyanyua mbinguni, anasema ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Mola wangu nusuru. Tizama kosa lake nini? Hajaambiwa haswali, Chakula chake haramu, kinywaji chake haramu, kakua kwenye nini? Haramu. Hebu jenga fikira yako, atajibiwa huyu dua yake? Kwa hiyo jamani, msomeaji na msomewaji wote hawa wawe ni watu ambao wameelekea nani? Allah jalla waala, na wakawa wanaona hichi wanachokifanya ni asbabu miongoni mwa nini? Miongoni mwa sababu. Kwa hiyo mwalimu anasema wayazulu sira, na utaondoka uchawi biidhnillahi, kwa idhini ya Allah, wayubtilu, na utabatilika uchawi kwa idhini ya Allah. Sawa eh? Wayuafa, na atapona, atapoa man, yule ambaye usiba bidhalika, aliyepatwa na jambo hilo. Wa hadha mujarrab, sawa eh? Na jambo hili anasema mwalimu mujarrabu maa almashuraini, pamoja na wale ambao watu waliorogwa kama zaidi ya mmoja. Jarabnahu, haya anasema mwalimu, jarabnahu, yamekwisha kutupitia. Maana usijaona kwamba anasema maneno tu, haya ambayo nakuelekeza, haya ambayo nakuambia, haya jarabnahu, yamekwisha kupita, nahnu, kwetu sisi, wa ghairina, na wengine wasiokuwa sisi, wanafa Allahu bih, na ameleta manfa Allah kwa kisomo hicho. Man, yule ambaye aswaba au shay'an, aliyepatwa na kitu, min dhalika, katika huo uchawi, akasomewa aya kama hivi ambavyo shehe anaelekeza, si kama anasema kwamba hayajampata yule, hayajamkuta yule, sawa yeshampata na yeshamkuta.